Hivi anko,
Naam.
mke bora anatakiwa awe na sifa zipi?
Mke bora ni wote wake bora, ni wasichana wote wake bora, isipokuwa inategemeana namna unavyoishi naye. Na pia mwanamke ana vitu vyake, ukivitimiza vitu hivyo hakuna ugomvi, hakuna shida yoyote.
Kwa hiyo unamaanisha lazima uwe na akili nyingi ukitaka kuishi na mwanamke.
Yeah. Unajitahidi kidogo kuchanganua mjomba.
Basi sawa, mimi nimekuelewa sana, na lazima tuwasikilize nyinyi ambao mmetutangulia.
Sawa sawa.
Nadhani hii ndani yake ina kitu.
Kuna kitu nataka niongee na nyie leo hapa.
Kitu gani kushangaza?
Unajua haya maisha ni magumu sana, pia ni mepesi mno, lakini cha msingi nilichowaitia hapa ni kutaka kuwakanya tu shangazi zangu na kuwasihi kwa tabia mnazozifanya. Sijui mnanielewa ninachokiongea?
Tunakuelewa.
Unajua shangazi zangu nyie, mkitulia mtapata wanaume wazuri sana wa kuwaoa, lakini msipotulia hamtaolewa.
Ila si shangazi, mbona tumetulia tu.
Laiti mngetulia, mimi leo nisingewakalisheni hapa.
Lakini shangazi, si hatuna mambo mengi.
Sawa, ila mimi ninachowaombeni, naombeni mjitunze. Jitunzeni shangazi zangu, mtapata wanaume wazuri watawaoeni. Hata mwanaume mgeni akitoka huko akifika, lazima atajua tu kwamba nyumba fulani bwana, kuna mabinti wazuri wametulia na wanajitunza. Lakini mkiwa mnarukaruka, hakuna mwanaume atakayewaoa. Mwenzenu nilijitunza sana, ndio maana nikaolewa.
Kwa hiyo shangazi, ngoja kwanza. Kwa hiyo uliitunza kwa muda gani?
Niliitunza sana, yaani niliitunza kwa muda mrefu sana, na ndio maana nilipata mwanaume mwenye heshima akaniheshimisha.
Jamani nyie, hizi karata nani kachanga?
Ah, dada umeanza.
Kiukweli hamjanitendea haki.
Kama una lamba.
Wewe naye alambe.
Viwili vyangu vyako. Vyako.
Sawa.
Mbona mmeniloga?
Alamba.
Cheza dada.
Cheza, cheza wewe. Mchezo unazunguka.
Haya.
Hivi subirini kwanza.
Ah.
Mmepika? Hivi ndo nini?
Kwani leo zamu ya nani?
Ha? Unauliza tena zamu ya nani na kati ni zamu yako? Maana wiki nzima mimi na dada tu kazi yetu kupika. Leo zamu yako. Mimi sipiki.
Yaani nyinyi mnajua mnanifurahisha. Sasa shangazi yenu akija ndo mtaanza kubishana, sijui zamu ya nani, sijui zamu ya nani.
Dada.
Ah.
Si shangazi yetu wote.
Na nimegaili kucheza na hizo karata zenyewe.
Hebu subirini. Hivi ile juzi tulivyotoka kisimani kuna kijana tulikutana naye. Hivi mnamkumbuka?
Jana.
Kijana gani?
Yule kijana ni kijana wa mzee Kavu, ni anatoka ukoo wa mzee Kavu. Sasa ngoja kwanza, wewe unachoguna unaguna nini?
Jamani dada. Si nimeguna tu, kwani kuna ubaya?
Na kipi kinachokuchekesha?
Dada.
Hata sura yake inadhihirisha kwamba ni kijana wa namna gani.
Sasa unacheka nini?
Jamani, kwani mimi nazuiliwa kucheka dada?
Sasa subiri niwaambieni. Hapa ni kuinuka kwenda kupika. Shangazi yenu akija.
Kwani unacheka nini?
Mpumbavu.
Kwa hiyo mmegaina.
Muda wa kupika.
Kwa hiyo ndo mnaniacha mwenyewe.
Malizia.
Sasa malizia na nani?
Sasa tukapike. Tupike. Mjomba.
Mjomba. Habari?
Safi, shikamoo mjomba.
Na kwema?
Kwema.
Ndio.
Mjomba, hata nikusaidie.
Ah, hapana, ondoa shaka. Wewe una safari yako?
Hamna mjomba, mimi naelekea pale tu.
Eh?
Hata nikusaidie.
Haya. Karibu.
Asante.
Asante sana binti yangu. Maana katika kijiji hiki hakuna msichana mwenye roho mzuri kama wewe. Natamani siku moja ungekuwa mkwe wangu, uwe katika familia yangu.
Asante mjomba.
Asante, karibu.
Haya, kwa heri.
Haya.
Ya mjomba.
Marhaba.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mabinti zangu.
Shikamoo mjomba.
Salama.
Wazima. Wewe tabia. Yule kijana sitaka kutunga na baskeli.
Wewe kumbe ndio yule?
Eh, wewe umemsahau.
Ndio maana sura yake kama inakuja hivi afu inakataa.
Mjomba, mbona wale mabinti tuliwapita pale wana tabia njema sana, sijawahi kupata kuona, ila mengine tutazungumza nyumbani tukifika.
Ndo wakati sahihi mimi naona kumpata wangu, ndo wakati sahihi mimi naona kuwa na jiko langu, njia yangu, njia yangu, njia yangu, njia yangu, njia yangu.
Hebu subirini kwanza. Unaonekana unapenda kutembea tembea.
Nikiwa mpweke hupenda kufanya hivyo.
Oh, ajabu.
Usijali, ndio tabia ambayo nimezoea. Ila naomba nikushukuru sana kwa msaada uliompatia mjomba Kavu. Unaonekana ni msichana mwenye hekima sana.
Sasa nawe kinakununisha nini? Hebu tuondoke bwana.
Unajua tusipokuwa na tabia njema kwa wakubwa, hata kizazi kinachokuja kitapata tabia mbaya ambazo tunazo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na utu, unyenyekevu, hususan kwa wanaume.